Bwana, kupitia mitandao ya kijamii bwana, ili vazi utaligundua kwamba sio geni machoni mwako, na leo bwana lina trend zaidi kwa sababu Fayvanny ameamua kusanua yale ambayo yanajiri kupitia vazi hili, ambapo Fayvanny alitangaza bei ya vazi hili kuwa ni shilingi milioni 1, kitu ambacho Watanzania wengi sana wameshitushwa na bei hiyo na ukilinganisha na uhalisia wa kiuchumi, na pengine Fayvanny alikuwa amewalenga mastaa. Sasa kubwa zaidi bwana, tunafahamu Fayvanny ni mfanyabiashara, lakini pia Niffer pia ni mfanyabiashara. Sasa Niffer inasemekana aliagiza nguo hii kutoka kwa Fayvanny, na aliweza kumwagiza bodaboda na akatuma muamala wa fedha, akaichukua nguo hii kwa shilingi milioni 1 na kisha akaenda kuivaa kabla hata jioni kufika, naye akaitangaza kwamba nguo hii hii anaiuza kwa shilingi 350,000, kitu ambacho Fayvanny amekuja juu akidai kwamba anamharibia biashara kwa sababu huyo huyo ambaye anaitangaza anaiuza nguo hii kwa 350,000 ndiye ambaye alikwenda kununua kwake kwa shilingi milioni 1, huku ikisadikika kwamba Niffer aliamua kuichukua nguo hiyo kama sample na kwenda kuwapa mafundi washone nguo hiyo kadri iwezekanavyo ili aweze kuipromote na kuiuza kupitia mitandao ya kijamii. Sasa watu mbalimbali wameweza kutoa komenti zao, ikiwemo mastaa mbalimbali akiwemo Gigy Money asubuhi hii ya leo, ambapo ameweza kuzungumzia kwamba nguo ya milioni 1 kwa uchumi wa kibongobongo, wanangu sio poa. So far alishangaa sana na akasema kwamba nguo ya milioni 1 hata ukiweka kabatini, utajikuta una muda wote unaizungukia zungukia na kuikodolea macho nguo yako, kwa maana kwamba utakuwa unaipa ulinzi. So ameweza kufunguka mambo mengi sana Gigy Money kupitia Insta Live, ambapo alisema kwamba milioni 1 ukienda kwa Hamisa Mobetto unaweza ukajikuta unaondoka na magauni ama hivyo vijola visizopungua 20. Lakini hapa sasa nakwenda kumpigia Niffer live moja kwa moja, tunaungana naye ili kuweza kumsikia na yeye kwa upande wake hizi shutuma anazichukuliaje na anasemaje kuhusiana na hivi viwango vya fedha ambavyo vinawekwa kwenye nguo ambazo pengine thamani yake na uchumi halisi wa Kitanzania haviendani. Hello?
Hello.
Habari?
Salama vipi?
Kwema.
Fresh.
Bwana, tumeona namba yako ina trend kupitia mtandao wa kijamii bwana. Inasemekana kwamba hii ndio namba ambayo Niffer alifanyia muamala. Una uhusiano wote na Niffer?
Hapana, hata Niffer mwenyewe simfahamu.
Aha, maana tumeipata namba yako kupitia mitandao ya kijamii inaonyesha kwamba ulifanya muamala wa kununua gauni, na namba hii ikasemekana kwamba ni ya Niffer.
Hapana, Niffer mimi simfahamu. Kwa namba tumeacha.
Ulishapigiwa simu labda na waandishi labda kutaka kujua hili? Amekata simu. Hii ni namba ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii na sisi tumeona tuweze kuifuatilia hii habari, lakini pia tukijua kwamba tunazungumza na Niffer, pengine watu katika kuedit na kuweza kuweka hii namba mtandaoni kwa manufaa yao binafsi, lakini bado hatuchoki na tutaendelea kumtafuta Niffer mwenyewe ili tuweze kujua kinagaubaga hiki kinachoongelewa kwamba ni kweli ama watu tu wameamua kuzusha kupitia mitandao yao ya kijamii. Lakini kama kweli hii namba imepostiwa kwa Fayvanny, basi tutamrejea Fayvanny mwenyewe aweze kutuambia hiki kinachoendelea kwamba ni sahihi ama sio sahihi. Asante sana, endelea kufuatilia, endelea kubaki nasi. Sisi ni AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.